Kama ujuavyo, hili ni jimbo jipya. Kama ilivyokushaelezwa, zamani mlikuwa na jimbo moja la Ukonga. Jimbo la Ukonga limemegwa, limetoa majimbo mawili mapya, Ukonga na hili la Kivule. Na hili ndio jipya sana. Kwa vile ni jipya sana, wakati mwingine unaweza ukadhani kwamba mambo yasingekuwa kama yalivyo hivyo, lakini bwana, vibe ya hapa sio mchezo. Yaani kwa sisi wanasiasa wastaafu mnatukumbusha zama zile. Mambo yamefana sana, lakini maombi yangu nitayarudia tena ni kwamba hamasa hii niliyoiona leo nataka iwe hamasa hii hii tarehe 29 Oktoba 2025. Yaani siku ile ya kupiga kura, siku ile tunayotiki, mnatiki ya kwanza kwa Rais Samia Suluhu Hassan awe rais wa nchi yetu. Tiki ya pili kwa Ojambi Didas Magufuli awe mbunge wa jimbo hili, na tiki ya tatu kwa wale madiwani sita. Lakini tunao wagombea wa ubunge hapa, yuko Mheshimiwa Hassan Zungu, mgombea wa ubunge wa Ilala, yuko dada Bona, mgombea ubunge wa Segerea, na yuko Waziri Jerry Silaa, mgombea wa ubunge wa Ilala, wa Ukonga. Nao nawaombea siku ile wakumbukwe kwa wananchi wa majimbo hayo, wawachague. Lakini tiki nyingine ya tatu kwa madiwani, wadiwani wagombea kutoka Chama cha Mapinduzi. Ndugu Waitara amelieleza vizuri hapa. Hapana kuweka chenga chenga, tusiweke chenga chenga. Kina mama, figa moja linapika, mawili yanapika, matatu je? Samia, Ojambi, madiwani. Mafiga matatu, unainjika chungu kinawiva, kinakaa, unapika ugali au mchele wa muhayaka.
Unasikia?
Unapika kinawiva, watu wanakula vizuri. Kwa hiyo ombi langu la kwanza ni hilo kwamba tarehe 29 kura kwa CCM, kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, mgombea ubunge Ojambi Masaburi amenifurahisha sana. Baba yake marehemu Didas alikuwa mwenzangu sana, alikuwa mwenyekiti wetu wa vijana hapa Dar es Salaam, baadaye akaja kuwa meya, na wakati wote tulikuwa pamoja. Mwaka 1995 nilipojaribu kutafuta uteuzi ndani ya CCM kuwa mgombea wa urais, Kura zilipokuwa hazikutosha, lakini unajua wakati ule hapakuwepo na lile sharti la kupata kura zaidi ya nusu. Niliongoza raundi ya kwanza, wakasema lazima turudie tupate raundi ya pili ili apatikane mtu atakayepata zaidi ya nusu ya kura. Mmoja wa wajumbe wa mkutano mkuu aliyesimama na kuhoji kwa nguvu sana kusema, kwa nini mmebadili sheria za mchezo katikati ya mechi, alikuwa Didas Masaburi. Lakini busara ikatumia, utulivu ukapatikana, tukaendelea. Kwa hiyo mjue kwa kiasi gani baba yake amekuwa mwenzangu sana. Na hata pale nilipokwenda kuunga mkono, yeye alikuwa mmoja hapo, akasema tunakuheshimu sana, lakini wewe ulitakiwa kabla ya kuunga mkono ungerudi kwenye timu yetu hii utuambie, halafu sisi tutoe tamko rasmi kwamba tunamuunga mkono Mzee Mkapa. Nikamwambia hiyo ishapita, tuangalie yanayokuja. Lakini yeye ameonyesha uhodari, ameeleza vizuri sana hali ya jimbo la Kivule. Lakini amefanya hivyo kwa sababu amekuwa diwani kwa miaka 10, amekuwa mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kwa miaka 8. Anayajua mengi. Huyu mkimchagua kuwa mbunge hahitaji muda kuanza kujifunza. Huyu anaanza ile akishatangazwa amekuwa mbunge, siku hiyo hiyo anaanza kazi, kwa sababu anajua kila kitu kinacholihusu jimbo hili. Kwa Kiingereza wanasema he will hit the ground running, kwamba atatua anakimbia, sio atue anatambaa halafu ajifunze kusimama, ajifunze kutembea. Miaka 5 ishaisha. Huyu akitua tu anaendelea na kazi. Kwa hiyo ndugu zangu, mmepata jembe, mbunge wa uhakika atakayesukuma mbele maendeleo ya jimbo letu. Anaijua fika hali ya mkoa ya jimbo, anazijua changamoto zake, amekuwa anashughulika nazo na amekuwa anayataja hayo maeneo moja baada ya jingine. Alikuwa ananiambia lakini orodha hii ndefu, niseme wewe, niambia sema, ndio wakati wako, lazima uwathibitishie hao watu kwamba unatosha. Na kwa maelezo aliyoyatoa, jamani, kama mtahangaika kwenda kufanya majaribio kwa mtu mwingine, haya. Lakini ndugu zangu, sumu haionjwi. Msijaribu kwenda kuionja sumu. Nyie tayari tunda lililoiva lipo, unaliacha unakwenda kusema basi mimi nakwenda kusubiri nende nikayapopoe mabichi yaliyoko mtini. Ameeleza yote mafanikio katika huduma ya afya, huduma ya elimu, barabara, kila kitu. Lakini hayo aliyoyasema kuhusu uwezeshaji wa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu kupitia halmashauri, uwezeshaji wa kiuchumi kwa ujumla, Lakini hayo aliyoyasema yapo kwenye ilani, yale ya kufanyika. Ile yangu ndogo iko yapo kwenye hii ilani. Safari hii CCM imetoa ilani za namna mbili kubwa. Kuna hii kubwa inayozungumza ya nchi nzima, lakini wametengeneza ndogo inayohusu mkoa mzima, kila mkoa. Hii Dar es Salaam sasa. Na huko ameeleza katika kesi hivyo na Ilala na wapi na Kinondoni na Kigamboni na wapi imo humo. Lakini mafanikio ambayo ameeleza Ojambi na amelithibitisha hilo, yamewezeshwa kwa kiwango kikubwa kwa zaidi ya asilimia 77 na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Jumla Ilala amepata bilioni 253 milioni 303 laki tano ishirini na tano elfu mia nane na kumi na nane zilizotolewa na serikali ya awamu ya sita. Hizo ndizo fedha alizotoa Rais Samia Suluhu Hassan kwa wilaya ya Ilala. Ndiyo maana tunasema tunapomsemea Ojambi tunakumbuka lazima tumsemee Samia Suluhu Hassan, ndiye muwezeshaji. Bila yeye haya mabarabara anayotamba nayo haya yasingewezekana na hayatawezekana. Kwa hiyo tumchague Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumchague Ojambi Masaburi, mbunge wa jimbo la Kivule. Tuwachague madiwani wale sita wa kata, majina na sawa, kata ya Kivule, Msongola, Mzinga, Kitunda, Majohe na Kipunguni. Mafanikio ambayo ameeleza Ojambi na amelithibitisha hilo, yamewezeshwa kwa kiwango kikubwa kwa zaidi ya asilimia 77 na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Jumla Ilala amepata bilioni 253 milioni 303 laki tano ishirini na tano elfu mia nane na kumi na nane zilizotolewa na serikali ya awamu ya sita. Hizo ndizo fedha alizotoa Rais Samia Suluhu Hassan kwa wilaya ya Ilala. Ndiyo maana tunasema tunapomsemea Ojambi Tunakumbuka, lazima tumsemee Samia Suluhu Hassan, ndiye muwezeshaji. Bila yeye haya mabarabara anayotamba nayo haya yasingewezekana na hayatawezekana. Kwa hiyo tumchague Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumchague Ojambi Masaburi, mbunge wa jimbo la Kivule. Tuwachague madiwani wale sita wa kata, majina na sawa, kata ya Kivule, Msongola, Mzinga, Kitunda, Majohe na Kipunguni. Rais Samia Suluhu Hassan, kwa nini haya ambayo yametokea mnayoona yanatokea katika wilaya ya Ilala, yanatokea Kinondoni, yanatokea Temeke, yanatokea Ubungo, yanatokea Chalinze, yanatokea Bagamoyo, yanatokea Kigoma, wilaya zote nchi nzima, mambo ndiyo ya namna hii. Mimi nimekuwa rais wa nchi yetu, sikufanya mambo mengi kama anayofanya Rais Samia Suluhu Hassan. Amejenga uwezo mkubwa wa kupata fedha, kwa kuimarisha mamlaka ya mapato, lakini pia kwa kujenga mahusiano na mataifa ya nje na mashirika ya maendeleo ya duniani. Ndio maana tunapata misaada mikubwa, ndio tunaweza kufanya mambo yote haya. Na hiyo ni sifa nyingine ya rais wetu, amekuwa hodari wa kujenga mahusiano ya kimataifa na yamekuwa na manufaa, na manufaa yake ndiyo haya tunayoyaona. Lakini Rais Samia Suluhu Hassan anapenda sana nchi yake, anawapenda sana raia wa nchi yake na ana huruma. Mapenzi yake ndiyo maana yanafanyika haya, na utaona katika mambo ambayo ameyatia mkazo mkubwa ni yale mambo yanayogusa maisha ya watu. Afya, elimu, maji, barabara, bima ya afya, ili uwe na uhakika kwamba kila mtu anapata huduma ya afya, umeme. Kule Lindi nimekwenda Lindi vijijini, kule Mtama, vijiji 93 vyote vina umeme. Sasa wanashughulika na vitongoji. Jimbo la Mchinga vijiji 47 vyote vina umeme. Sasa wanaelekea kwenye vitongoji. Na hadithi hii ni kila wilaya, umeme umefika kila mahali. Niliwaambia pale mradi huu wa umeme vijijini REA ulianza kipindi changu, lakini sheria ilitungwa na Mzee Mkapa wakati wake, mie ndio nikatekeleza na tukaweka kabisa kwa vijijini. Tunataka watu wapate umeme. Hakuna maendeleo bila umeme. Huwezi kuendeleza nchi kwa kibatari. Nchi haipigi hatua kwa karabai wala kwa taa ya chemli. Nchi inaendelea kwa umeme. Kwa tukasema tuende kule vijijini, na kule vijijini umeme ule upelekwe na serikali, usiwachie TANESCO. Ukiwachia TANESCO umeme huo wananchi hawatauweza.
Mie pale Msoga kijijini kwangu pale nimevuta umeme kwenye nyumba ya babu yangu, kulikuwa na nguzo 6, nimelipa milioni 8. Mie nimeweza, lakini nafikiri kwamba kama mwananchi mwingine wa kawaida wa pale Msoga tukamwachia apelekewe umeme na TANESCO nguzo 8 milioni 8, hawataweza. Tukasema tupeleke umeme upelekwe na serikali, tukaunda shirika Rural Energy Agency REA, serikali igharimie upelekaji wa umeme vijijini, na wananchi wale wa vijijini walipe shilingi 270,000 kuunganisha umeme. Ndiyo maana leo ukizunguka vijijini umeme unawaka. Katikati akaja maneno pale, unajua tuongeze, hautoshi. Nashukuru kwamba Rais Samia amesimama firm, tunabaki na gharama ile ile. Mengi yamefanyika. Unajua ukichukua hesabu ya mambo yaliyofanyika kwa Samia wakati kipindi cha Rais Samia unashangaa. Wakati mwingine unadhani kwamba si kweli, ni kweli. Ukienda utayaona. Ukizungumza na wananchi watakwambia hili lipo. Huduma ya afya, zahanati nyingi zimejengwa, vituo vya afya vingi vimejengwa. Hata jana tulipokuwa pale Mtama, yuko mama mmoja akawa anasema sasa tunajifungua kwa uhakika. Lakini mmesikia juzi wakati wa kuzindua kampeni pale Kawe, amesikia kilio cha Watanzania kwamba wanapofiwa hospitali kama maiti ana deni, wakati wa matibabu ulikuwa unazuiliwa kuchukua maiti. Amesema lile ni marufuku. Basi ni mapenzi kiasi gani mtu aliyekuwa nayo, hana deni. Samia hana deni, hatuna deni naye, yeye ndio ana deni na sisi, na tumlipe kwa kumpigia kura. Oktoba tunatoa tiki tatu, Tuna tiki, tuna tiki, tuna tiki. Tumepata mafiga matatu, mambo yanakwenda vizuri. Rais Samia anapenda amani, anapenda umoja wa nchi yake, anapenda utulivu katika nchi yake, anapenda mshikamano. Alitambua kwamba kuna mifarakano kwenye uwanda wa siasa, akaamua kukutana na viongozi wa vyama vya upinzani wote, wakazungumza, wakakubaliana namna ya kwenda pamoja. Ana upendo wa dhati. Angeweza kabisa kusema sina time na nyie. Walikuwa hawa wanawezuiliwa kufanya mikutano ya hadhara, wanafanya. Walikuwa wamezuiliwa kufanya maandamano, wanafanya. Wengine kwenye maandamano hayo hayo wanatukana, wengine kwenye maandamano hayo wanasema hakuna kilichofanyika, lakini wanapita barabara za lami zilizojengwa na Samia, wanavuka kwenye madaraja aliyojenga yeye. Ndivyo mwanadamu alivyo. Lakini mkubwa jaa yote haya ameongeza uhuru wa kutoa maoni. Vyombo vya habari, kuna magazeti yalikuwa yamefungwa. Sasa mnasema tu mnazoza. Mitandao ya kijamii ndio hivyo tena.
Wakipata fursa mitandao ya kijamii wanamtukana Samia. Kiongozi huyu anapenda maendeleo ya nchi yetu. Amepokea miradi mikubwa, miradi ambayo ya gharama kubwa. Angeweza kabisa kusema bwana, hii miradi sio yangu, mimi naanza yangu, lakini akasema atahakikisha miradi hii inatekelezwa. Standard gauge, bwawa la umeme, daraja la Busisi, yote hayo amehakikisha. Maarifa yake ya kutafuta fedha kwa kweli anayo mwenyewe tu. Ni hodari, ni hodari kwa kupita kiasi. 29 Oktoba tujitokeze kwa wingi kwenda kupiga kura. Tujitokeze kwa wingi kushawishi na wenzetu nao, unayemfikia, unayemfikania, mshawishi ajitokeze aende akapige kura. Na hii ndio kazi sasa kwa CCM kujipanga katika ngazi zile za chini, matawi na mashina, kuhakikisha kwamba wanachama wao na wananchi wanakwenda kujitokeza kupiga kura. Baada ya maneno yangu hayo, sasa nataka nimkabidhi rasmi ilani ya uchaguzi Mheshimiwa Ojambi.
Ujenzi wa kivuko Kipera kwenda Mangamanga, ujenzi wa barabara ya lami Kitunda Mwanagati, ujenzi wa barabara ya Kitonga Kiboga, ujenzi wa stendi ya daladala, zote tunakwenda kujenga kwa kiwango cha lami na stendi za kisasa. Watu wetu wa Kivule msipate tabu ya fedhea kutafuta stendi hali ya kuwa Dr. Samia Suluhu Hassan yupo kazini. Samia oye! Samia oye! Samia oye! Lakini ndugu zangu niwaambie, mkinichagua kijana wenu, tunakwenda kujenga masoko ya kisasa. Ujenzi wa soko la kisasa Mzinga, umaliziaji wa soko la Viwege, lakini soko la wananchi la Kipunguni tunakwenda kulijenga. Ndugu zangu wa Kipunguni, muweze kupata sehemu kwa biashara. Na hapa ndugu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, niseme kidogo. Jimbo letu la Kivule ni jimbo la watu wajasiriamali, ni jimbo la watu wanaopenda kufanya kazi, ni jimbo la watu waliojiajiri kwa shughuli zao wenyewe. Leo muona mama mboga mboga wamenisindikiza kwenye mkutano huu, wanalima mboga mboga zao vizuri, lakini hawana soko zuri na la kisasa. Nyanyua mboga zetu juu pale. Akina mama oye! Wanatokea maeneo ya Kipunguni, maeneo ya Kitunda na maeneo ya Kivule. Ndani wahakikishie tunakwenda kujenga soko la kisasa ili mnapowezesha malighafi zenu mupate sehemu ya kuziuza na nyinyi muweze kujikwamua kiuchumi. CCM oye! Lakini vile vile, Mheshimiwa mgeni rasmi, uboreshaji wa soko kuanza kufanya kazi katika mtaa wa Kerezange, lakini vile vile ujenzi wa soko la Kivule, lakini ujenzi wa soko kwenye kata ya Msongola, ujenzi wa soko kwenye kata ya Kitunda, lakini pia tunakwenda kujenga na vituo vya daladala kwenye maeneo hayo nimeyataja, ili watu waweze kupeleka malighafi na kusafirisha mjini, na sisi watu wa Kivule tuendelee kujiinua kiuchumi. CCM oye! CCM oye! CCM oye! Ndugu mgeni rasmi, naomba kwa kuzingatia itifaki, ndugu zangu, niombe kura nyingi tarehe 29 mwezi wa 10. Mwende mkanichague kwa kishindo kijana wenu. Mkinichagua, Dr. Samia Suluhu Hassan ameahidi ndani ya siku 100 ataleta bilioni 200 kwa ajili ya kina mama, kwa ajili ya vijana na ndugu zetu watu wenye mahitaji maalumu wako hapa nimewaona. Tunao ndugu zetu walemavu wamekuja kusindikiza. Mimi niwahakikishie bilioni 200 siku 90, siku 100 sio nyingi. Ukitoka mwezi wa 10 haufiki Februari, Dr. Samia anatugea bilioni 200. Mimi nataka niwahakikishie Nitakuwa mbunge wa kwanza ndani ya jimbo la Kivule kuleta bilioni 200 za Dr. Samia Suluhu Hassan. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu wa bodaboda, mnanisikia? Bodaboda, punga mikono juu namna hii, ndugu zangu pale. Bodaboda oye! Pamoja na hayo, ndugu mgeni rasmi, Dr. Samia ameahidi bima ya afya. Tunavyo vituo vya afya, tunazo zahanati, tunazo hospitali ya wilaya. Dr. Samia ametuambia tukiingia madarakani ataleta bima ya afya kwa kuanzia wazee, akina mama na vijana, ili tupate bima ya afya, watu na wananchi wetu watibiwe bure. Nataka niwahakikishie ni mbunge pekee. CCM oye! Asante. Nipo kazini baba. Kazini oye! Kazini oye! Ndugu zangu, si mmeniambia nikachape kazi? Na kwenda kuchapa kazi, liwe jua iwe mvua, kazi yangu ni kuchapa kazi. Nataka niwaambie katika eneo la bima za afya, tayari sisi na madiwani wangu tumekubaliana kwa kuanzia kila mtaa tutagawa bima 100 kwa kila kaya 100 kwenye mitaa yetu yote 29 ili wananchi wetu waende wakatibiwe bure. Madiwani, nafikiri mmenisikia, ni ahadi tumekubaliana, tunakwenda kuitekeleza kwa mustakabali wa wananchi wetu. CCM oye!
KM Online TV.